Baba Liam, calm down.
Do you take me serious wewe?
Calm down, calm down, Baba Liam. Calm down.
Unanichukulianga serious wewe?
Calm down, calm down,
Stop. Ni calm down nini wewe? Sasa wewe shida yako ni nini?
calm down, calm down.
Ni hapana, hizi nguo ni mimi nimenunua.
Usimtoe nguo, usimtoe nguo.
Toa.
Stand up bas.
Acha kulia mama.
Stand up.
Acha kulia.
Lakini hao wasichana wanakosea.
Is your sister or your friend?
Sorry?
So wewe David, let me cut you short, my friend.
Na ingekuwa sikiza, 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 ngoja, hebu nisikize.
Let me cut you short, Mr. City Council, tafadhali. Juu uko na kiburi sana. Wewe unasema bibi yangu huyu hakuwa na pesa, ukamsaidia, si ndio?
Eh, of course.
Na juu wewe ulimsaidia, juu unajua mambo ya county venye inaendanga na nini nini. Without the enough money haizi poa permit. Kwa hivyo wewe ulitumia mbinu gani mpaka ikafikia permit ikaandikwa?
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wangari, unajua imebidi uitwe cause kuna vitu David anasema na si vizuri kuongelelea bila wewe. At least pia wewe tujue between you and David nani anaongea ukweli. David ametuambia kwamba mmekuwa na uhusiano for so long. Miezi ama miaka ama wiki. Mmekuwa na David for how long?
Miezi.
Miezi. Hii time yenyu ya kufika mpaka mnalala na yeye, was it a first time thing ama umekuwa ukifanya hilo tendo?
Kwanza na feel uncomfortable kuongelea.
Ni uongee. Sijakuita hapa ati nini? Ni uongee.
Si ati mara moja. More than once.
More than once. Between you and David, nani ali approach yule mwingine?
Ni yeye alini approach.
Ni alikuapproach.
Can you say the truth?
I'm speaking the truth. Na ulini approach.
Mimi nimekutafuta aje?
Ukikuja kwa duka yangu huku unanirushia mistari, unanikatia.
Then why are you lying that tumepatana na wewe miezi? Zile permit nimekupea kwani zilikuwa za miezi?
It's been years ukinikatia, but kuanza kulala pamoja it's been miezi kadhaa.
Okay. Let's assume nilikuwa nakukatia because it's not the truth. Ushaniambia uko na bwana?
David,
Mbona mimi nikwambie ukweli, mimi niko na bibi, ukajilazimisha kwangu. Si ni kweli? And mimi sikukuja hapa nikakutoa suruali ama nikafanya aje. But your husband here kazi yake ni kuongea tu saying that oh, sijui nimemchukulia bibi nimefanya nini. Yet you're the one kunitafuta.
So unajaribu kupaint kama nilikuforce ulale na mimi.
Cause unajua mnaniharibia jina by the way. Ukiwa na bwana wako hapa, even I don't know if is the real husband.
Hapa jibu swali, nilikuforce ulale na mimi?
Bro, bibi yako, if kama ni bibi yako, because I don't care na mimi siwajui. In fact, mimi najua yeye, mimi sijui kama ni bwana yake. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi tukipatana naye hakuniambia kana mtu ambaye anaitwa bwana. Na niamua kumsaidia, nilimsaidia kwa sababu nilijua ni yeye peke yake. Ile wakati akilia shida zake, oh nini nini, kiniambia ni yeye peke yake, ndio niingie ndani. So uliza bibi yako, mbona hakuniambia ako na bwana? Ndio ufike ile place ambayo ya kwanza kuniinsult.
Sasa wewe, hebu ngoja kwanza Mama Liam. Unasema vizuri uamue kumsaidia. Umemsaidia vipi? Umemsaidia vipi?
She knows. Ask her.
No. No, you are the one saying that umekuwa ukimsaidia. How have you been? Nataka nisikie usaidizi wako.
Kwani hizo permit alikuwa anapata aje?
Mimi nampea pesa ya permit. Me I give her money for permit.
Wewe
Sasa mi sielewi unasema umemsaidia aje? Umemsaidia kumweka mimba? Ama alikwambia
You have done more harm than good. To be honest, you have done more harm than good.
Ni mara ngapi nimekuwa harm? Can you tell me?
Sasa hii biashara yangu iko chini.
Kwani mimi ni customer? Nafaa nikukuja nikubuyie kila kitu?
Kibanda yangu imebomolewa.
Mama Liam, huu mtu anasema anakusaidia sijui permit, sijui nini, anakusaidia usibomolewe, ukabomolewa, pesa ya permit na kupeanga. Unalipanga ama yeye anakulipia? Na usijaribu hata kidogo kunidanganya tafadhali. Tafadhali, tafadhali Mama Liam. Huu mtu ananikosea heshima, nimekasirika. Ako hadi na audacity ya kusema Ati bwanako mwenye sijui kama ni bwanako. Kwani mnanichukulia aje? Hebu niambie, nimekuwa nikikupea pesa. Kweli ama si kweli? Na huu mtu anasema amekuwa akikusaidia. Pesa nakupeanga inaenda wapi?
Mwambie. Kuna pesa wewe umenitumia.
Acha niambie.
So,
Hey, ongea.
Hiyo pesa nilitumia kwa matumizi mengine.
Hey, and then what?
Ulitumia kwa matumizi mengine. Kwa hivyo yeye ndiye alikusaidia venye anasema.
Exactly.
Na wewe uko na kiburi ya kusema ulimsaidia, asifu uniheshimu mimi kama bwanake.
As who?
Hey.
Na venye unaongea.
Mama Liam, ona aibu yenye umenieka. Ona aibu yenye umenieka. Mambo ya permit, mambo ya biashara, mambo ya sijui ya nini, I don't care. Hiyo ishaisha hivyo. She's pregnant with you. Hiyo sasa umemsaidia aje ama mnasaidiana aje?
My friend, kitu ya kwanza, itaisha venye nafikiria hivyo. And I told you watch your mouth. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mimi naenda kustaki for insulting me. Kuniambia mimi nalalanga na wanawake na naharibu kazi yangu. Umenipata? Of which you don't have any evidence. The second thing, wewe kusema nakuanga napata pesa, of which mimi sina shilingi hata ya huyu mwanamke.
Niko na jina tafadhali.
Umenipata?
Niko na jina. Acha kuniita.
Kitu ingine, mimi hakunieleza ako na mtu ambaye anaitwa Bwana. Mimi nilimwambia ukweli, niko na bibi na watoto.
Mama Liam.
Eh?
Mama Liam. Kanjo mwenye niliona kwa simu ni nani? Ako wapi? Ni huyu. Ni huyu jamaa huyu. Message ni amekuwa akikutumia. I love you ni nini ni yeye. Sijui baby baby ni huyu. Mwanaume. Wewe ndio umekuwa ukitumia bibi yangu messages. Alafu uko hapa na kiburi ya kuniambia ati nakusingizia you've been sleeping with women. Sijui you've been doing whatever. See, I have evidence kwa simu yake.
Sikiza.
Ama hii namba yenye iko hapa sio yako.
Sikiza.
Kuna, let me cut you short, David. Kuna kitu umesema hapa ya kwamba Mama Liam hakuna pesa amewahi kupea ya permit. Is it true?
Yeah.
In short, hajai kupea hata bob.
Cause I remember ile time yenye tukipata naye alikuwa na only 2000. Umenipata? Kiniambia oh nini sijui nimsaidie. Nilikuwa na my fellow colleagues there. Wakumsikiza. Akaniambia atafanya anything as long as duka yake itabaki pale. Unanipata? Na mimi nikamwambia, are you sure? Nilimuuliza nikamwambia, mimi nilimueleza ukweli, nikamwambia niko na bibi na watoto. Kaniambia hii hamjalishi. Kama biashara yake itabaki iko sawa.
Sawa.
Iko sawa. Ukiangalia msichana mwenyewe ni mrembo.
Bwanake amemweka mzuri.
Ni kweli.
Wanaume wanaweka mabibi zao vizuri, wewe unaona ni warembo.
Sikiza. Can you listen? Chunga maneno unaongea kwa sababu inaweza kufunga. Mimi nikamwambia kama uko tayari kwa kila kitu, mimi nitakusaidia, lakini kwa sababu singemuitisha pesa, juu hakuwa na pesa. Alikuwa analia juu hana pesa.
Umeona pesa?
Nikamwambia mimi kama tutakuwa tunalala na wewe, mimi sina Mimi sina shida.
Hauna shida. Na sasa nikuulize, Baba Liam akisema kazi yako ni kulala na wanawake, ati that is a false accusation. Si unaona wewe ndio unadanganyana, cause umesema hakuna pesa anatoanga, anakulipanga na kulala na yeye. Kidogo tu nikukata. Huyo ni mtu mmoja mwenye tunajua. Tutajuaje kuna wanawake wengine wenye pia wao unawaambia kama una pesa mimi nikilala na wewe ni utapata permit, kama una pesa nikilala na mimi utabomolewa. Baba Liam akisema wewe ni kweli wewe unalala na wanawake, unasema that it's an accusation. Si unaona wewe ndio uko na shida?
Point of correction, sijalala na wanawake, nimelala na mwanamke. Unanipata? Hiyo ni kitu ya kwanza.
Naongea kwa mwenye tunajua. We don't know if you have others in your phone.
And then if mimi nasema kitu ambayo najua because I know myself. Umenipata? Na ndio ifike ile point alibleed sana huyu msichana. Aliniomba zaidi.
So wewe David, let me cut you short, my friend.
Na ingekuwa sikiza, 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 ngoja, hebu nisikize.
Let me cut you short, Mr. City Council, tafadhali. Juu uko na kiburi sana. Wewe unasema bibi yangu huyu hakuwa na pesa, ukamsaidia, si ndio?
Yeah, of course.
Na juu wewe ulimsaidia, juu unajua mambo ya county venye inaendanga na nini nini. Without the enough money, haizi pewa permit. Kwa hivyo wewe ulitumia mbinu gani mpaka ikafikia permit ikaandikwa? Does it mean unatumia your own resources, Ulale na bibi ya wenyewe alafu wape permit.
Si mimi ndo nafanya kwa sinafanya kwa City Council.
So Una accept you are a corrupt, corrupt, corrupt man mwenye unajificha na jina ya county ndio ujinufaisha na bibi za watu.
Si ni kweli? Not corrupt. Not corrupt.
That is corruption, my friend. That is corruption.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Mtu kama ana pesa ya kutosha, ingekuwa yeye ni mwanaume alikuja bila pesa ya kutosha.
Hebu sikiza. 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 Sikiza, hebu nisikize.
Suzi, mimi nimeienda kuchukua permit. Nikaambiwa, bro, kama una pesa ya kutosha, haiwezi, haiwezi. To which I expect kila mtu mwenye anakuja kutafuta service ya county, kama ana enough fee, anafaa ambiwa aje, aiwe, enda ujipange, utakuja mambo yako ikiwa sawa. Lakini wewe ni kama unafurahia ukipata mtu ni mrembo alafu ana pesa ya kutosha, huwezi mwambie iwezi. Hapo sasa ndio unapata room ya muongee kando, akupee sijui mlale, ndio wewe umsaidie.
Iko hivi.
So you are a corrupt official.
Sikiza. Before you say I'm a corrupt, mimi hutumia pesa zangu kumtafutia permit. Umenipata? I use my own money. Si lazima ati anipe pesa ndio niende nifanye nini?
Yeye ama pia wengine, yeye ama wengine.
Nilikuwa
Why do you treat her so special?
Because kuna kile alikuwa ananipea. Simple as that.
What if even others come and offer that thing?
The other thing. Hebu nimueleze. Mnasema mlipata messages. Tumekuwa tukitext, tukiangalia hata kuna wakati nimemtumia message usiku. Si ni kweli? Kwa nini kama alikuwa na bwana angesema usinitext saa hii niko na bwana?
Mama ona aibu yenye umenieka.
Ali reply the same. Wait.
Ona aibu yenye unanieka.
Ngoja, wewe Wangari. Why? Hebu nyamaza. Mbona hukuniambia uko na bwana? Ningejua uko na bwana, singemtext usiku. Ningejua uko na bwana, singekuwa tuna angekuwa na reply I love you too. Siko unanipata?
So, the issue the issue here ni kutext usiku.
So before you talk,
What if wenye wanakwambia wako na bwana mna chat mchana? Mna chat kama amejificha.
Umeona wangapi wenye niko nao na chat nao mchana? Can you have the evidence?
I cannot have the evidence for now, but that is what you do.
And then stop talking whatever you don't have.
Niliona kwa simu yake.
Uliona text za wengine?
Niliona kwa simu yake we mwenyewe unamtumia ujumbe unamwambia I love you, sijui your baby, sijui nini nini.
Nauliza. Na kuuliza, unasema kuna wale ambao na chattingi nao mchana. Uko na hiyo evidence?
Evidence tutachimbia mpaka tutakupata. You are one of the corrupt officials. Tunakufuata mpaka tutakupata.
This is the Kuko hivi.
Lazima tukupate.
Mimi huyu msichana hakuwahi nitumia pesa yote.
Hakuwahi kutumia
Hakuwahi nitumia. Umenifuata? Hata shilingi. Ushanitumia pesa wewe?
Sijai Lakini David, mbona unakuja hapa kuni paint like I was so desperate?
And then
Kwani unaonyesha watu venye nilikuwa desperate?
Mimi na wewe nani ametafuta mwingine? Nani ameitana kwa hizi mambo sijui?
David, inakaa mimi ndio nilikukatia, mimi ndio nilikufuata. Ama unataka kunichomea mbele ya bwanangu? Ionekane naendanga huko nje kufuata wanaume wengine.
The thing is, Ungeambia bwanako vizuri ni kama akuridhishi kwa kitanda ama afanye nini and then ingekuwa sawa. The other thing, mnashinda mkisema sijui oh mtoto sijui nini na kuharibia ndoa. Bro, sorry for that because I didn't know this is your wife. The other thing, msichana mtoto, kuna option tatu mama. One, first option, unaweza keep the pregnancy, ukizaa utaniletea mtoto wangu. Ya pili, kama utataka kunipea mtoto mutalea. Hiyo ni kitu ya pili. Ya tatu, ukiona huwezi ishi na bwana wako na hiyo mimba, unaweza enda fanya nini? Unaweza enda utoe mimba. Umenifuata?
So in short, yani hii ndio tabia yako umekuwa ukifanya, unapea tu kina mama mimba huko nje, Alafu unawapea option kama hizo.
Bro.
Oh, utalea, oh, unaweza kaa na bwana, oh, unaweza niletea. My friend, umekuwa ukifanya umalaya in the name of county. Na you are very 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 rude. Very, hata uheshimu kina mama. Auheshimu kina mama wewe. Auheshimu, you are, I don't know, mnapata qualifications gani ndio mwajiriwe huko? Suzy, I think it's fair.
That's none
Juu unaona hapa hivi, it's more than we expect and more than tumechimbia. And for the safety of young women there who are married na nini nini, ningeomba sana hata venye the same way tulienda through simu ya huyu tukampata, ningeona ingekuwa fair pia tukienda through simu yake tuone ni watu wangapi pia analaghai, ni watu wangapi anadanganya in the name of I work with the county government. Juu I think this man with his arrogance, he is more suspicious. Yeah, ako na vitu mingi sana zenye ameficha behind.
So uko hapa kuni control mimi?
Mi siko hapa kucontrol.
Then, ni nini unataka kumaanisha?
Siko hapa kucontrol. Niko hapa juu umenikosea, umeharibu ndoa yangu na sitaki mtu mwingine apitie yenye mi nimepitia. Nimeinvest sana na huyu mwanamke. Nimefanya vitu mingi sana ndio nifikie hapo. Lakini all that wewe ndio unataka ikae it's as if it's nothing.
Swali ni je, kati ya mimi na bibi yako nani ako na shida?
Nyinyi wote mko na shida. Nyinyi wote, I'm the victim here. In fact, nyinyi wote ni malaya.
Unajua nakaa hapa najaribu kudigest venye mimi I'm the one who followed the man. Yaani mtu ananiambia mimi ndio nilimfuata. Bado najaribu kudigest. Mimi ndio nilikufuata.
Si ni kweli?
David, hujai nikatia. Hujai niambia maneno matamu. It was all me.
Nikuulize, wewe ukiwa huyu mwenye unaita bwana wako, ukiwa naye kwa kitanda mkikulana, mwambianangi mambo matamu? Hiyo ni kitu ya kawaida kwa binadamu.
Sasa kwa nini unajibu swali na swali?
So, sikize, mambo matamu tulikuwa tunaongea kwa sababu ile wakati wa kitanda, na ningekuwa ni wewe peke yake nataka, singekuambia niko na bibi. Umenifuata? Lakini kwa sababu wewe ndio ulinitaka, ulinificha, ulinificha kuniambia uko na bwana.
Mimi nilikutaka David. Mimi ndio nilikuwa nakutaka.
So we uko na bibi lakini uko comfortable kufanya umalaya na bibi za watu. Eh?
Yes.
Yaani uko hadi na kiburi ya kusema mi niko na bibi. Bibi yako anajua hii mambo unafanyanga.
Wewe unajuaje kama nilikuwa na plan kumwoa?
Is she comfortable? Muoe, ako na mimba yako. Muoe, mi sina shida. Muoe, mlee mtoto. I have no problem.
I can't believe this.
Wangari,
Siamini.
Wangari, nataka tu uniambie kitu tu moja. Between Baba Liam, David, which one do you love?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.